الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاك. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na ukizingatia anatupenda na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake, na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm al-qiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya watu wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika. Dakika moja tu, moja tu, hembo kila mmoja apeleke hisia zake kwa Mtume Muhammad, kama alivyokuwa akisema mshairi wake Hasanu Thabit, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe sijawahi ona Na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Maneno mengine akamwambia, qiyami liazizi alayya fardun wa tarku lfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Mnasaba maneno haya, Rasul alivyokuwa na daraja kubwa kwa Allah ala alakhlaqi wal atlaq, utadhani alimwambia Allah, nipe uso wa hivi, pua hii, uso huu, jina hili, baba huyu, mama huyu, mpaka yale majina yake ni katika miujiza yake. Khairul abid, khairul asma, khairul abid ma humida ma ubid wa ma mujid wa khairul asmai abdullahi wa abdurrahman. Mtu kupewa majina mazuri masnuna wa mashrua, aitwa Abdullah au aitwa Abdurrahman. Babako wewe Muhammad anaitwa Abdullah, na kipindi anazaliwa Abdullahi, historia inasema wengi waliitwa Abdu pale Makka, lakini waliitwa Abdul Kaaba, Abdul Uzz, lakini yeye babake akaitwa Abdullah. Mamake ni nani? Amina, amani, tulivu. Mpokezi wake Shufaa, uombezi. Alomnyonyesha maziwa yake Thuwaibatul Aslami min athawab au Halimatu Saadiya. Ile hilmu na saada vinatokamana na mtu kama huyo. Lakini yeye mwenyewe sasa jina lake anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki asema kullu ma talaat shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi utakuta jina la Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi za watu, katika ndimi za Waislamu. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Shekhe wetu Uthmani aliotoka hapa alizungumza maulidi ya Mtume Muhammad na elimu. Sitokuwa mbali naye, nitazungumzia maulidi ya Mtume Muhammad na tarbia. Mmoja alinong'oneza nilokuja naye akasema, zungumza kidogo tarbia, malezi. Hapa kwenye malezi, ukifeli hapa umefeli kila kitu. Malezi katika dunia, kina mama mnipe masikio sana, na kina baba pia. Hapa kwenye malezi, katika maisha yako mbele weka vitu vikubwa vinne: A, B, C na D, na viende kwa utaratibu. Ala rasihim. Cha mwanzo, in your life, mweke mbele yako Allah na Mtume Muhammad kuliko chochote kile. Cha pili, na wazazi wako. Mwenyezi Mungu angehitaji wuzara, wasaidizi duniani, ilikuwa ni wazazi wako. Mpaka shukurani zake Allah akaziweka na wazazi wako, anishkurli mun'imil awwal thumma mun'iman waliwalidaik. Au Sehemu ya tatu, sio marafiki, sio kazi, si chochote, mke wako. Na kama ni mke, mume wako. Mke ni abiria asiyoshuka njiani, mweke mbele sana. Wengine walioshikamana na maisha yako ni abiria wanateremka njiani. Utakaa na watoto, baadaye wakiwa wakubwa wataenda kujitegemea. Mara nyingine utakuwa na ndugu zako uliozaliwa nao, baadaye kila mmoja kwake, lakini mkeo ima umzike au akuzike. Huyu ni partner wako mkubwa sana na ni mrithi wako. Yala alasaf, ulimwengu wa Kiislamu leo, mume akifa mwanamke ayanan anafukuzwa, hana mirathi, hana chochote kwa mume wake. Huyu mke. Nambari 4, kabla ya marafiki, hata kama umesoma nao dini, watoto wako, Az-Zahra, maua yako. Sehemu ya 5 ndio mambo ya kazi. Leo nitadili hapa kwa watoto Waislamu. Baba na mama, mlezi wa mtoto ni nani? Mlezi ni baba. Mnyama akiondokewa na mama yake anaitwa yatima, lakini binadamu akiondokewa na baba anaitwa yatima. Kwa nini? Mtizame Imamu Shafi rahimahullah, ameitwa yatima lakini alikuwa na mama yake. Imamu Al-Fida Ibn Kathir ameitwa yatima lakini alikuwa na mama yake. Mtume Muhammad mapema tumemwita yatima, lakini aliishi na mamake mpaka miaka 6, kwa sababu baba ana 80% ya malezi kwa mtoto, wakati mama ana 18% tu. Lakini baba wengi hawana time na watoto. Baba wengi hawana malezi bora na watoto. Ulama wanasema laqad iktashafna, tumefanya ugunduzi, single mothers, mtoto yoyote atakayelelewa na mama akakosa suhuba ya baba, hata awe mtu mzima baadaye ya miaka 80, atakuwa na matatizo ya kisaikolojia kwa sababu kakosa malezi ya baba. Ndio maana kumbatizi la baba kwa mtoto lina vitamins nyingi zinazoingia katika capacity ya ubongo wake kuliko kumbatizi la mama. Mpaka wanawachuoni wakasema inatakiwa baba amkumbatie mtoto wake kwa siku mara 2 mpaka atakapofikia umri wa miaka 12 amkumbatie mtoto. Ukimwona mtoto anakukimbiza usimwache, mshike, muweke kifuani mpaka aanze kujifili yupo katika mikono salama ya baba. Baba ndo mlezi. Watoto hawamtaki baba yetu ni imamu wa msikiti fulani, hiyo sio ishu. Watoto hawamtaki baba yetu ni tajiri fulani, hiyo sio ishu. Wala hawamtaki baba yetu ni rais fulani, la. Watoto wanamtaka baba rafiki. Watoto wanataka baba anayecheza na watoto wako. Mara nyingine cheza nao, jifanye ng'ombe hata kama wewe si ng'ombe. Amir al-Mu'minin Omar siku moja katika ofisi ya Waislamu, yeye ni president, akawa anacheza na mtoto wake kama ng'ombe. Akaja waziri wake ambia, unafanya vitu kama hivi Amir al-Mu'minin, unacheza na mtoto, umma unakutegemea. Akaambia, wewe kwani huna rahma na watoto wako? Ambia hili halipo. Ambia itazil, hata katika uwaziri sikuhitaji. Akamtumbua pale pale. Hufai ikiwa huna rahma, mzee, sheikh, mwalimu, ustadhi na watoto wako wewe, vipi tukikukabidhi ofisi ya Waislamu utatusikiliza? Nikwambieni siri, ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Kuna baadhi ya watu fulani tunawaona wana tabia fulani fulani ukubwani, ni maimamu, lakini wana roho mbaya. Ni maustadhi lakini wana vitendo vichafu, wana ukatili, wana tabia fulani fulani ukubwani. Ukichunguza asilia yake hazikuanzia pale, zilianza udogoni. Yuko mtoto mmoja alimfuata baba yake akamwambia, dadi, embu nipe sifa, nifanye nini ili nikiwa mtu mzima baadaye niitwe baba bora ambaye amemtambua Mtume Muhammad. Nipe sifa za mume bora, baba bora. Akasema baba bora ni yule anayewadisiplini watoto wake. Baba bora ni yule mwenye check in, anafuatilia undani wa mtoto wake, umri wake, masomo yake, mwongozo wake. Huyu ndio baba bora. Akaambia okay, kwa nini umeniuliza? Akaambia kwa sababu nataka nikiwa mtu mzima baadaye niwe kama mama ili nipate kuwa baba bora. Akaambia usiseme uwe kama mamako, sema uwe kama baba. Sema la, haya yote ulionitajia sijayaona kwa baba, nimeyaona kwa mama. Mama ndo yupo karibu na sisi, kwako sitopata kitu. Ikiwa wewe ni kama mwana wa chuoni, mtoto anakuambia hivi, umevuna nini? Epuka malezi ya aina nne, alafu fanya malezi ya aina 10. Mchape bakora mtoto kwa mambo 6. Hayo tu ndo ishamaliza. Malezi ya mwanzo, kina baba, epuka malezi ya kimabavu, ukali uliopitiliza, ukatili dhidi ya watoto. Epuka malezi ya mwanzo hayo. Siku moja mimi nafanya counseling nyumbani, alikuja mama mmoja mtu mzima akanambia, ustadhi, mimi hata simpendi babangu na inshallah leo akifa. Nikamwambia hutolia? Ambia sio kulia, wallahi siendi kuzika na mnamlaani ila qiyami saa. Baba huyo ambia naam. Haya, nikamwambia niambie kwa sababu gani humpendi baba? Na wakati watoto wa kike wanapenda sana baba zao. Akasema nilivyokuwa mdogo, baba huyu alikuwa akimdisiplini mama yangu mbele ya macho yangu, akimpiga mama yangu. Hili ni kosa kubwa sana. Tumekatazwa mwanamke usimkanye mke wako, usimfokee, usimpige mbele ya watoto. Wanasema hivi wanawachuoni, hata kama mtoto ana miaka 2, ukimpiga mama yake mbele yake hasahau mpaka anaingia kaburini, huyu mtoto ushampa athari. Kweli kuna kuhamakiana, mwite mkeo ndani, mama fulani njoo. Na hata ile njoo yenyewe voice isiwe ya act na ukali, njoo ndani. Hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo kabisa. Katika haki za mwanamke usimkanye mbele za watu. Ilikuwepo katika muhadhara kama hivi siku hizo, shekhe mmoja akapita mbele, watu waliruhusiwa kuja kutoa maneno. Akasema, shekhe, nashukuru kupata fursa kama hii ya Haitebo. Mimi ni mtu wa kheri, nimeenda Maka, nimefanya umra, nimetoa zaka, mimi ni mtu wa peponi. Kama kuna mtu atanzuia mimi kwenda peponi, basi ni mke wangu. Mke huyu hata nikienda darsa ambaye anafuata wanawake, yani ana visa na visa. Yule mke mwenyewe yuko pale pale. Akasema, aha, kama umemwaga ugali na mimi nakuja kumwaga mboga hapo hapo. Simkanye mbele za watu. Mwanamke ukimpiga ana tabia ya kulia ndani kwa ndani, kuficha machozi, kuficha huzuni, dunia isione huzuni zake. Machozi yakimtoka mwanamke, yale machozi wakiyaona watoto, huzuni zinatoka kwa mama zinakuja kwa watoto. Abadan watoto hawawezi wakampenda baba. Kama umeyafanya hayo, mzee wangu, umekosea sana na kanzu zako ulizokuwa nazo. Shukrani. Tamam. Sasa akawa anampiga mamangu, si kumpiga, akamwambia hata huyu mtoto naona si damu yangu umenibambikia, Na nitamuua huyu mtoto kuanzia leo asile mpaka anakufa. Nikazuiliwa kula nyumbani, lakini mama ni mama, hata kama hana maana. Asema nyumbani tulikuwa tunafuga mbwa. Mamangu akawa ananiambia, we Ashae, nimekufikia chakula kwenye kale la mbwa, nenda kale na mbwa asije akamaliza. Baba akirudi, mbona huyo hajafa, kala wapi? Nikasema labda kala kwa majirani, lakini hakika yake nilikuwa nakula na mbwa mpaka nikawa msichana. Anawezaje kumpenda baba katili kama huyu? Alafu eti unasali sala tano. Unasali nini ndugu yangu Muislamu? Huna rahma. Ukali wa baba uliopitiliza si malezi. Jambo la pili, epuka kuaibisha hisia za mtoto wako. Mujali hisia za watoto wenu. Nisikilizeni kitu kimoja. Wanawachuoni wanatuambia hivi, umri wa mtoto kati ya miaka 4 mpaka 13, shika hapo, 4 mpaka 13, maisha atakayopitia hapa katikati mtoto ndo maisha atakayokuja kuishi baadaye. Yaani hivyo ulivyo hivi sasa, ndani ya miaka 4 mpaka 13 ndo maisha ya utu uzimani. Kipindi hichi sio mtoto wako kumwachia na kila mtu akakae na shangazi, shangazi yukoje? Akakae kwa mjomba, mjomba yukoje? Hichi ni kipindi muhimu sana kwa mtoto wako. Kipindi hichi kuna mambo 20 ya kumfanyia, nitakutajia matano tu, tuseme inshallah. Miaka 4 mpaka 13. Wanasema mlee akuwe na furaha, aje kuleta mtu mzima baadaye mwenye furaha. Mambo haya matano ndo malezi yanayotakiwa kwa baba kwa mtoto wake. Wanasema jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana, mpe mtoto wako uhuru wa kucheza. Ili la kwanza, ndani ya umri huu umpe uhuru wa kucheza mtoto. Michezo kwa mtoto inakuza akili yake, ni maisha tu magumu. Una uwezo wa kumnunulia baskeli, mnunulie; football mnunulie; pikipiki mnunulie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Sayyidina Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu mambo 10, miongoni mwayo ipe familia yako matumizi kwa kadri ya uwezo wako. Una uwezo wa kununua kile kigari cha milioni, sio israfu, mpe, ni ibada kubwa sana hii. Tena wanasema mtoto akiwa anachezea vitu ambavyo havina madhara na sisi, usimkataze, mwache. Tumetandika pale sebleni, akija anaanza kuvyaragua vitambaa anatupa huku, mwache. Lakini si akishika tu remote, akishika tu gari, ondoka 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 ondoka. Hutaki kabisa michezo kwa mtoto. Mpe mtoto wako uhuru wa kucheza, unamharibu mtoto. Ila kwanza. La pili, mpe mtoto wako uhuru wa kuonesha kipaji chake, talanta yake, malakatu yake ni nini. Hakuna alozaliwa mbumbumbu, hakuna hiyo habari. Hasa Tanzania tunavibania sana vipaji vya watoto. Mtizame mtoto wako akiwaona watu gani anakuwa interest nao. Utamwona mtoto wako akiwaona mashehe fulani, unakuta anaongea kama wao, basi muendeleze. Akiwaona watu wa kasida, akiona kina Sudaisi, Shurei, Mwanaghani, unamkuta mtoto ana uwezo wa kuiga taklidi, muendeleze, mpe fursa ya kuonesha kipaji chake. Ni wewe baba, sio mama. Ni wewe baba, sio mama. Mpe uhuru wa kuonesha kipaji chake. La tatu, mtoto wako usimpe sheria nyingi kuliko umri wake, utambutua. Akirudi shule, we katalii, shatalii baba, kafue nguo za shule, shafua, kalale. Hata mambo hayaendani na umri wake namna kama hii. Hajafikia umri wa kufunga saumu, mtoto huyu atapata athari mdogo, unamlazimisha utafunga na msimpe chakula, hana umri huo. Usimpe sheria nyingi kinyume cha umri wake, unaharibu. We mwenyewe ya lalasaf, umelelewa vibaya, ndo maana unashindwa kulea. Mtoto sio wako peke yako, ni wa dunia nzima.
Hatutaki jambazi wala kibaka, utunyoshee mtoto. Waswahili wanasema kuzaa si kazi, kazi kulea. Unajua kulea? Jambo jingine, kuna kitu kinaitwa check in, kuingia ndani ya maisha ya mtoto wako baba. Ili uingie kwenye check in, kuingia undani wake, fuatilia masomo yake shuleni. Ukifika kule shuleni, muulize mtoto marafiki zake ni kina nani, majina yake wanaitwa nani na nani. Usione haya, muulize mtoto wako anajua nini kuhusiana na foneketi ngono, anajua nini kuhusiana na maambukizi ya ukimwi, gonoria, kasende, urinary cyst. Muulize vitu kama hivi. Yaani nikwambie, usimtegemee mwalimu. Wale wanatekeleza wito, mwalimu wa mwanzo wa mtoto ni mzazi, hasa baba. Yaani baba ana imani kubwa, anaaminiwa na mtoto kuliko yoyote. Hivi sasa mtoto wangu mimi kama amepanda hapo juu, Shekhe Abasi akamwambia jiachie ni kudake, haji. Ndivyo sivyo? Haji. Lakini nikimwambia mimi njoo, nikishangaa yupo chini, si ndio hivyo jamani? Naye mtoto mimi anasoma kule Masri Chang'ombe, walimu ni wa Masri, akafundisha kitu, yeye ndio kwanza anaanza kusoma ibtidaia, kile kitu alivyofundishwa na mwalimu hajaridhika, akaja eti kuniuliza bila kupima mustawa wa baba na mwalimu. Anasema ustadhi, eti mwalimu kasema hivi, ni kweli si kweli? Anasubiri comment ya baba. Nikimwambia mwalimu hajui, ndo hajui kabisa, hamkubali. Angalia imani ya baba. Ndo maana wanasema isifikie stage we baba, mtoto akaona watu wanakuja kumuua, alafu akajua wale watu wametumwa na baba. Au kwa maana nyingine wanasema we baba, hutakiwi wewe umchape mtoto. Mtoto wako mpelekee Ustadhi Sheikh Abbas kule na Sheikh Huseni aende akamsomeshe, halafu akifanya makosa umwambie Sheikh Abbas mtie bakora za sawa sawa. Halafu yule akija akushtakie, angalia baba huku mgongoni, angalia Ustadhi Abbas alivyonipiga. Ambia ustadhi mbaya huyu, ataua watoto, upigaji gani? Lakini huku unamng'onga sawa sawa ulivyopiga. Umenielewa vizuri? Kwa sababu ukimpiga wewe kwa ile imani yake anaweza akafa. Mama anaitwa mama fulani, mama Juma, mama Ali, lakini baba anaaminiwa na mtoto. Ikipita ndege tu, ndege ya nani? Sasa gari ya nani? Sasa je, shai kusikia gari ya mama? Mlezi nani? Sije mkasema tunanyang'anya malezi. Baba. Narudia tena, yule ambaye hajalelewa na babake atakuwa na matatizo ya kisaikolojia akiwa mtu mzima baadaye. Sasa muulize mtoto wako anajua nini kuhusiana na maambukizi. Unajua watoto wakiwa wadogo umri huu, mara nyingine watoto wanaumia, watoto hawawezi kujielezea, hawawezi kuzungumza, lakini ukiwa naye karibu utagundua huyu mtoto kaenda chuo, lakini huyu mtoto hayuko sawa. Mwanangu, nilisafiri nikaenda Kenya upande wa Mombasa, wana redio yao inaitwa Redio Rahma. Wallahi nilipofika pale nikazungumza malezi ya watoto kwa njia nyingine, lakini nikazungumza athari ya miaka 4 mpaka 13. Akaja kijana mmoja wa Kiarabu, wala si mtuhumu kwa ukweli wake, handsome, ana mke, ana watoto, amekwenda umra na mke wake. Akanambia, ustadh, haya maneno ulioyasema umeniliza, mimi nimeathirika. Nikamwambia kwa nini? Ambia nilivyokuwa na umri wa miaka 6 7, nilivyokuwa ninakwenda chuoni, ustadhi alikuwa akinilawiti chuoni. Mpaka hivi sasa nimeoa na watoto, ile tabia bado nafanyiwa ustadhi, na mimi nasali nashindwa kuiacha. Kuna baadhi ya watu wana tabia fulani ukubwani, asili yao udogoni. Ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Nyie wote ni mashahidi.
Kama mnatizama vyombo vya habari, nasema hili kwa sababu lishathubutu kwenye habari. Alikuwepo dada mmoja wa kazi, alikuwa amemshika mtoto mchanga, akawa amemweka katikati ya miguu yake, kitoto kidogo, akawa anakibamiza ukutani, pa, mamako hatontukana tena, anakipiga tena, ba, atanilipa mshahara wangu. Kisha akakiweka chini, akaruka kwenye kochi, akawa anakikanyaga kile kitoto. Mimi binafsi nilivyotizama maktaa ile nililia sana. Sasa ukijiuliza, we huna roho, huoni huruma? Huyu ishu haikuanzia pale. Unakuta alilelewa na shangazi, akamfanyia vitendo vya kiukatili ndani ya miaka 4 mpaka 13, baadaye kawa vile. Tunao maimamu wamesomea Madina, wamesomea Khartoum Sudani, wamesomea sijui wapi, wana roho mbaya, ni wabaya asilia yao, wamesoma dini lakini hawaongoki. Hapa udogoni, hapa ndo walipoharibiwa, hapa hapa. Kwa hiyo ipo ishu, walimu, wazazi tushirikiane karibu sana na walimu wa sekula juu ya watoto wetu. Mimi naye binti yangu mdogo, wallahi binti yangu mdogo namsomesha madrasa fulani hivi ya tahfidh. Juzi nimeenda kumtoa kwa sababu mimi ni baba rafiki kwake. Akaniambia, baba, kila nikienda chuoni mwalimu anawacha watu wote, ananibeba mimi, ananikumbatia, na ni msichana. Nikamuuliza anakubebaje? Hivi hivi, ananikumbatia, ananishika. Mwalimu mwenyewe hajaoa. Kakubeba mara ngapi? Zaidi ya mara 10. Kaka yako hajaona? Yule kaka kaambia ni leo tu ndo nimeona. Nikamtia bakora, nikamwambia huyo mwalimu fisadi, hamna kwenda tena chuoni. Nimemfuatilia, na nisingefanya hivyo pengine na mengine yangeendelea ndani yake. Watoto wanapata mimba, watoto wanajisiwa wakiwa wadogo, watoto wanapata maambukizi wakiwa wadogo. We baba, hatumaanishi kwamba wasikuone watoto huko bize, lakini toa muda na watoto, cheza na watoto. Yaani watoto wataka baba akirudi nyumbani majoho yake kama haya anaweka pembeni, alafu anaanza kukimbizana, Mwajuma, Mwajuma unioni, kombolela. Hivyo ndo wanavyopenda watoto, mchezo na watoto, kuwabeba watoto, kuwalea watoto. Leo ukiulizwa mtoto wako fulani ana miaka mingapi? Nani nani? Mama fulani huyu ana miaka mingapi? We baba gani wewe? Ukali si kila pahala. Nikumalizie mengine ya mwisho. Sehemu ya kumchapa mtoto, sehemu nne mchape mtoto wako. Bakora kwa mtoto, Luqman al-Hakimi anasema kama kumwagia mbolea shambani au maji. Hadithi ya Mtume inasema Allah anamrehemu mtu ambaye ameweka bakora yake ndani kwa ajili ya kuwaadabisha watoto wake wanapopuuzia majukumu ya Allah. Mimi napata rehema hiyo, bakora ninayo nyumbani, sijui nawe ndugu yangu Muislamu. Sehemu nne mtoto mchape. Sehemu ya mwanzo, ukimwona mtoto wako ana tabia ya kukasirika kivitendo, mtoto mdogo anafura, ananuna, unakuta anagaragara chini au anajipiga ukutani, mara nyingine anapasua simu. Hasa kina mama wanamsifu huyu ana hasira huyu, mpaka avunje kikombe kama baba yake. Hapo mtoto huyu asiachwe hata kidogo. Wanawachuoni wanasema hiyo ni athari mbaya, japokuwa pia ipo ishu ya kiafya, ikiwa na athari za kishetani mas au kifafa, lakini akiwa ni sahiha aljismi apigwe, kwa sababu hii kukasirika kivitendo ukimwacha akiwa mtu mzima baadaye, ndo wale kwenye daladala dakika mbili washatiana ngumi, ndo hao wanaofanya fujo msikitini. Shekhe, utaniambia nini bwana? Sallu ala nabi, hakuna cha Mungu wala na mtume. Yaani ndani ya mimbari bakora zinatembea. Ishu ya malezi tu, uwezi ukaja kupigana mbele ya mimbari ya Mtume Muhammad. Tena ugomvi anaanza muazini, anaanza imamu. Ishu ya malezi hamna chochote, hawanasihiwi na aya wala chochote. Walkadhimina alghaidha, hawazioni. Mnakumbuka Mwanza kumetokea tukio, mtu alimpiga shaba mke wake, mmefahamu? Wewe ukiuliza kiakili ni hasira gani? Haijaanzia pale. Kwa hiyo ukimwona mtoto katupa sahani, mchukue hapo, mfinye vizuri. Umeweka taalimu, sio pa kumsifu basi baba.
Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili kwa mtoto, nitataja mawili tu au la mwisho la tatu. Sehemu ya mwisho kwa mtoto, anapozungumza uongo, mwambie kabisa, nyumba hii kuongea uongo ni mwiko. Wallahi kuna watoto wanaongopa mpaka analia mpaka unaamini. Mkijua tumekosa malezi, mtoto unampromise, niambie, umempiga mwenzio hujampiga, umeiba nyama jikoni hujaiba, alafu unamwambia mwanangu, anzimil haq, alhaqu ya'lu wala yula alayhi, inna sidqa yunji walkadhiba yuhlik, wa alaikum bisidqi, mwanangu kuwa mkweli. Wallahi ukiniambia ukweli sikuchapi, nitakuacha. Angalia mzazi ulivyokuwa balaa wewe. Kisha mtoto anaamua kusacrifice, anakuambia ukweli, kweli niliiba, lakini nyama moja tu. Unampiga mara mbili, huyu umemharibu. Hawezi kuamini kwamba ukweli unaokoa, kwa sababu wewe umekosa tarbia. Akiongea ukweli mwache. Wanasema ukiona wazazi wanapiga ngoma usilaumu watoto kucheza. Angalia, kuna mtoto mmoja alikuwa anaenda darasani kusoma, kila akienda chuoni anaenda ananyoa panki ile kiduku ile, mwalimu anamchapa, unaleta uhuni darasani, nenda kanyoe nywele zako. Zikikuwa tena panki. Mwalimu akasema, siku babako akiwa haendi kazini, naomba umwambie anipigie simu, nataka kuonana naye. Siku hiyo baba akamwambia mwalimu, sijaenda kazini, nipo nasikia unanitafuta. Ambia yeye juu ya huyu jamaa yetu, njoo. Ustadhi akaenda nyumbani amshtakie baba mwanaye panki na kiduku. Lakini alipofika nyumbani, la haula, kamkuta baba ana bonge la panki la hali ya juu. Asema bwana. Akamwambia ustadhi, nasikia ulikuwa unanitafuta, karibu. Ambia nilikuwa nakutafuta tuje tusalimiane bwana za siku. Awa suna ya babake, utasema nini hapo akuelewe? La mwisho silitaji Waislamu, siku nyingine inshallah, lakini maulidi ya Mtume na walezi wa watoto. Nimeona watoto wengi na kina mama wako pale. Kina mama, jitahidini msiachike ndani ya ndoa, kwa sababu mkiwa single mother kwamba hata mimi mwenyewe nililelewa bila ya baba nimekuwa, mnaleta kizazi kibaya baadaye. Tutakosa mashehe walokuwa na hekima na busara na uboni wa mbali, tutapoteza vipaji vingi sana. La mwisho kabisa, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake atupeleke peponi pamoja na Mtume Muhammad, na tunamwomba kila aliofika katika hadhara hii Allah ampeleke peponi, tena pepo ya Firdaus. Nani na nani atataka kwenda peponi? Mkono juu. Nani na nani ataka kwenda peponi? Lakini bwana, peponi hatuendi sharti kufa. Nani na nani yupo tayari kufa aende peponi? Huo uongo. Alikuwepo shekhe akizungumzia usaful jinan, sifa za peponi, akawa anatembea msikitini akasema, man yuridu minkum dukhula aljanna, kila anayetaka peponi mkono juu. Watu wote wakanyosha. Asema lazima tufe, nani ataka kufa? Wakanyosha mikono. Walivyonyosha mikono, ndani akaingia msikitini mtu mrefu, hapo akiwa anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Wakamwambia ishi anta, we nani? Asema ana malakul maut, mi Israeli ilikuwa na safari zangu, nikasikia kuna watu wamekinukisha hapa, nasikia mtaka kufa. Sasa nikaona nikurahisishieni, niko hapa, siko mbali, funga milango ya msikiti watu, inna lillah. Akasema nani na nani ataka kufa chap chap. Unajua wazee wanamwambia vijana, mjibuni sasa, acheni shobo, mambo mengine, mjibuni. Akasema lazima mfe. Wakauliza, tunakufaje mmoja mmoja au wote? Akasema mmoja mmoja. Asema oh, hiyo shughuli hiyo sasa. Haya, tunakufaje? Akaingiza mkono wake mfukoni, akatoa kipamba kama kitenesi, kipamba. Akasema mnakiona hichi?
Nitakipuliza juu, kitakuwa kinaenda kidogo kidogo, kinatua kidogo kidogo. Yule ambaye kitatua kwenye kichwa chake naanza shughuli yake hapo hapo. Watu walianza kukimbizana msikitini, kikapulizwa, watu wanaangalia hizo tasbihi, subhanallah, alhamdulillah. La. Yule ambaye kinampita asema alhamdulillah. Mwisho kikao kinaelekea kwa mzee mmoja akajificha kule nyuma, wakaanambia mzee bai, na yeye akitizama, wallahi hichi akipiti lazima kije hapa, hata kama ndo kufa ndo nianze mie, nimekosa nini? Akavumilia, akavumilia, kila akitizama anaona malakul mauti anamsogelea. Akivofika karibu asema acha mambo haya, akakipuliza. Sasa alivyokipuliza, unajua ilikuwaje? Mwakani nikialikwa inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.